Naam, baada ya Kenya, Tanzania imeingia katika vitabu vya kihistoria kama mojawapo ya mataifa ya Afrika ambapo rais aliye madarakani amefanya kikao au mkutano wa maridhiano na upande wa upinzani na kuafikiana kufanya kazi kwa pamoja, almaarufu handshake. Tupate kusikiza.
Said nasty things about each other.
Mnamo Machi 9, 2018, Rais wa Kenya wakati huo Uhuru Kenyatta alifanya kikao cha mkutano wa faragha na kinara wa upinzani Raila Odinga baada ya chaguzi za mwaka 2017 zilizotishia uchumi na usalama wa Kenya.
And I tender.
Kwenye mkutano uliopewa jina handshake au handshake, wawili hao waliafikiana kuungana ili kuwahudumia Wakenya. Kitendo hiki kilikuwa cha kihistoria kwani kilituliza hali tete iliyokuwa ikishuhudiwa nchini Kenya na kusababisha baadhi ya wafuasi wake Odinga kuunga mkono serikali ya Kenyatta, japo jambo hilo halikuwafurahisha baadhi ya wafuasi wa Kenyatta kadhalika wa Odinga. Miaka mitano baadaye, Tanzania imenakili mfano wa Kenya baada ya migogoro na lawama za ukosefu wa uhuru wa upinzani kulikumba taifa hilo jirani. Machi 8, 2023, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikutana na kiongozi wa upinzani nchini humo Freeman Mbowe pamoja na wanachama wa chama chake cha Chadema, hii ikiwa siku ambayo wanawake kote ulimwenguni walikuwa wanatambuliwa. Kikao hicho kiliandaliwa na Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA.
Kutujali na kutupenda Watanzania wote.
Kitendo cha Rais Samia Suluhu kuhudhuria mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na Chadema ni cha kihistoria si kwa taifa lake pekee bali karibu bara zima la Afrika, ikizingatiwa kuwa mataifa mengi ya Afrika yamekumbwa na misukosuko ya uongozi na hata serikali kadha wa kadha kutopolewa. Mfano mzuri ni kulinganisha hali ya sasa ya kisiasa nchini Kenya na kuwaza ikiwa kuna uwezekano wa Rais William Ruto aliyemrithi Kenyatta baada ya kura za 2022 nchini Kenya anaweza kualikwa kama mgeni rasmi kwenye hafla ya chama cha ODM au muungano wa Azimio One Kenya Alliance OKA vinavyoongozwa naye Raila Odinga au Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ameongoza Uganda tangu 1986 kuhudhuria mkutano wa chama cha upinzani cha NUP kinachoongozwa naye Bobi Wine au pengine Rais wa Cameroon Paul Biya ambaye ameongoza wa Kameruni tangu mwaka wa 1982 kuhudhuria mkutano wa mpinzani wake Maurice Kamto. Siku hiyo ya handshake na upinzani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni wa heshima katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, hotuba yake ikitilia mkazo suala la maridhiano na kuijenga Tanzania.
Ubunifu wa kuhakikisha taifa hili linaungana, linakuwa moja. Na kwa maana hiyo tukaanza na ngazi ya kwanza ya kuvifanya vyama vya siasa kupitia taasisi zao wakae watueleze changamoto ni nini. Katika mchakato ule chama chenu hiki kasema hapana, sisi tusikilizwe peke yetu. Haikuwa rahisi, lakini kasema nitawasikiliza peke yao.
Hili lilikuwa tukio la kwanza kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni kufuatia mvutano mkubwa wa kisiasa ulioshuhudiwa kati ya chama tawala cha CCM anachoongoza Suluhu na Chadema kilichompa mwanasiasa Tundu Lissu fursa ya kuwania urais, vyama ambavyo vina ushawishi mkubwa Tanzania.
Kina mama ambalo ni jeshi kubwa ndani ya chama chetu.
Suluhu alitilia mkazo ajenda ya maridhiano na haja ya kutolipiza kisasi na badala yake kuwataka wafuasi na wanachama wa Chadema kusahau iliyopita na kusonga mbele ili kuendeleza ushirikiano wa kuijenga Tanzania.
Kuna forces zinavutana, ndio hayo yanatokea, si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama.
Kulingana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ataendelea kutilia mkazo ajenda ya chama hicho ya kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, pamoja na kumshauri Rais Samia kufanya maridhiano ya vyama vingine vya kisiasa pamoja na makundi mengine ya watu ili kuunganisha taifa hilo lililopata uhuru wake mnamo Desemba 1961.
Mheshimiwa Rais, kinyume na haki ni dhambi. Panapokosekana haki, dhambi huziba ombwe. Taifa hulaanika na kufanya furaha ya watu walio wengi kupotea na mfarakano kuendelea kuliingiza taifa gizani. Mheshimiwa Rais, Na kushukuru kwa kulinda kwa kiasi kikubwa makubaliano na azma ya kikao chetu cha kwanza kabisa katika ikulu yako. Umeyapa nafasi mazungumzo ya maridhiano kwa hatua zote, tukianza na chama chako CCM na chama chetu Chadema kama vyama vikubwa vya siasa katika taifa letu.
Sawia na Kenya, maridhiano haya ya upinzani ya serikali nchini Tanzania yamefanyika kwa mara ya kwanza tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka wa 1992, jambo ambalo halikuwahi dhaniwa lingefanyika.
Naiona azma yako kubwa ya kutaka kutuunganisha kama taifa moja lenye watu wenye utu linalotamani kustawishwa demokrasia iliyostaarabika kujenga taifa la watu wazalendo kwa nchi yao.
Miaka mitano tu iliyopita, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alipigwa risasi mara 17 na kunusurika kifo katika tukio ambalo hadi sasa linahusishwa na siasa. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, viongozi wa ngazi za juu wa chama kikuu cha upinzani Zanzibar ACT Wazalendo walivamiwa na kupigwa na watu waliohusishwa na vyombo vya dola. Kwa mara ya kwanza katika historia ya vyama vingi nchini Tanzania, viongozi wa upinzani kama vile Godbless Lema, Lissu na Hezekiah Wenje walikimbia taifa hilo wakihofia maisha yao kwa sababu ya kisiasa chini ya Rais Pombe Magufuli aliyefariki akiwa madarakani mwaka 2021 na kisha nafasi hiyo kuchukuliwa na Suluhu aliyekuwa makamu wa rais. Katika miaka miwili ya utawala wa Suluhu, waliokimbia taifa kwa ajili ya siasa wamerejea na kwa ujumla hali ya kisiasa nchini Tanzania kurejea katika hali ya utulivu. Hata hivyo, wengi wanaendelea kujiuliza ikiwa hatua kama za Samia za kuzungumza na kukaa na wapinzani kuna kipa chama chake CCM halali wa kuwa chama kipa cha maisha zaidi, au ikiwa pengine ni mkakati wake wa kushinda uchaguzi utakaoandalia Tanzania mwaka 2025. Lakini baada ya handshake ya Rais Kenyatta na mpinzani wake Odinga mwaka 2018, muda ambao alikuwa akihudumu muhula wake wa pili, Odinga alishindwa kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2022 licha ya kuungwa mkono na Kenyatta, naibu wake Kenyatta William Ruto akishinda urais, Odinga akiendelea na siasa zake za upinzani katika serikali ya William Ruto. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.